Mmejipangaje kwenye mambo mawili makubwa? La kwanza kuwa na mikataba thabiti ambayo itatunufaisha sisi kwa asilimia kubwa kuliko mchimbaji kwa maana ya mwekezaji. Lakini mmejipangaje sasa kuhakikisha madini haya yabakie katika kauli ya utajiri na si laana?
Naam.
Kwa sababu yapo mataifa ambayo baada ya kugundua wingi wa madini kwenye mataifa yao imebadilika tena, sio taifa tena, umekuwa uwanja wa vita na unyang'anyi na mauaji. Haya mmejipangaje kwa haya mawili?
Nakubaliana nawe kabisa.
Resource curse inaitwa hiyo.
Unajua ya resource curse, the curse of the natural resource ipo, watu wanaopata mafuta unakuta badala ya kuwa baraka inakuwa laana.
Ipo hiyo. Resource curse.
Rasilimali nyingi zimeleta vita. Sasa sisi tunaongozwa na sera. Kila wizara ina sera yake. Sera yetu ya madini ipo na tunaihuisha sasa hivi kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo tunatoka na toleo jipya la sera ya madini ambayo sasa itabeba sura inayoongelea madini ya kila aina ambayo tulionayo. Lakini pia kuna sheria ya madini sura ya 123 imepambanua kila kitu tutakavyosimamiwa, na tunazo kanuni za aina mbalimbali zinazosimamia kila sekta. Lakini sasa kupitia utaratibu huo ndio utakuta kwamba madini yetu kwa mujibu wa sera yetu iliyopo na tunayoendelea kuihuisha sasa hivi, ni lazima yanapofanyiwa utafiti na yanapozalishwa, kwa maana ya kuchimba, uchakataji processing ifanyike hapa hapa nchini, na tuanze kutengeneza bidhaa hizo zilizoongezwa thamani, tuuze bidhaa ya madini nje, sio kuuza madini kama malighafi. Huo ndio mwelekeo. Hatujafika huko kwa 100% bado, kwa sababu kuweka miundombinu ya kuweza kuchakata madini na kuzalisha bidhaa kama chips za hizi simu, za hizo kamera, za hizi kompyuta tulizonazo, inahitaji mtaji, inahitaji teknolojia, na ndio mwelekeo tunaelekea huko. Ndio sasa hivi tunatarajia katika bajeti zitakazoendelea kuja na kupitishwa na kuidhinishwa na rais wetu, fedha nyingi zitawekezwa katika kujengea nchi uwezo wa kuzalisha yenyewe madini yake, au hata kwa kuwakaribisha wawekezaji, lakini yafanyiwe processing mpaka product ya mwisho hapa hapa nchini. Lakini ili pia tuepuke hiyo laana ya maliasili, maana madini ni maliasili pia, sio tukisikia maliasili wanafikiri wanyama tu, wanyama pori. Hapana, madini pia ni maliasili.
Natural resource.
Ni lazima, na sera inatuelekeza tuweke mfumo ambao unamwezesha kila mtu kupata nafasi ya kufaidikia ile rasilimali. Inakuwaga laana kwa sababu inakuwa inawafaidia wachache na wale wasiofaidi wanakuwa chanzo ya fujo.